Wallahi katumwa. BABALEVO hana uwezo, hana mamlaka ya kuizungumzia Bongo Movie. Bongo Movie msikubali, kataeni kabisa. Huu ni unyanyasaji na huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tatizo nyinyi huwa mnawasapoti sana katika mambo yao. Wakiwaita mahali kuna tamasha, sijui kuna nini, mwaenda mnawapa ushirikiano mzuri tu kwa mapenzi, lakini kumbe wao wanawachukulieni kawaida, wanawachukulieni kama mna njaa. Bongo Movie, jifikirieni. Bongo Flava kuna ni wasanii wangapi ambao wana pesa? Tukiwahesabu Bongo Flava ni wasanii wangapi wana pesa? Hawafiki hata watatu wanne, hawafiki. Lakini Bongo Flava ni wengi sana. Bongo Movie pia ni hivyo hivyo. Mbona Bongo Movie hawawadhalilishi Bongo Flava? Kwa hiyo upendo wao wa kujua kama hawa ni Watanzania wenzetu, ni wasanii wenzetu, tuwape ushirikiano, ndio kosa lao. Steve Nyerere msikubali. Na kitendo cha kusema kwamba waombe msamaha haitoshi. Inatakiwa mfahamu kwamba hawa hawafai. TCRA mko wapi nyie? TCRA, chombo cha habari, chombo cha habari kinashiriki kutengeneza clip ya video ya wanyama na kuwafanisha kwamba jinsi watakavyoitwa Bongo Movie wakakimbia ndivyo watakavyokimbia hivi. Kwa hiyo ina maana wale wasanii wa Bongo Movie wamefananishwa na wanyama. Msikubali. Msikubali. Msikubali kabisa. Msikubali. Chombo hiki cha habari ambacho kina wahariri ambao wanatakiwa waedit habari kabla ya kuruka, lakini inaonekana wahariri pia wamepitisha na wameridhia kwamba wasanii wa Bongo Movie wanafanana na nyumbu, na hicho chombo pia kikapublish hiyo habari, kikarusha hiyo habari. Alafu na hiki chombo ndio kinawapa kiburi hao watu wanaodhalilisha nini wasanii wa Bongo Movie na wengineo. TCRA hapa kuna kitu. TCRA kama mlivyopewa mamlaka na serikali, basi pia mnaweza mkafanya jambo hapa. Hivi ingekuwa ni media ya kawaida kawaida tu au kama ya YouTube au TV online, si mngeshaifungia ama ingeshafungiwa tayari? Hapa kuna kitu, kwa sababu katika kanuni na sheria za habari huwezi kupublish habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Huwezi kutoa habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Tena udhalilishaji huu ni udhalilishaji mkubwa, kwamba binadamu anafanana na nyumbu. TCRA kuna jambo hapa. Hawa watu wanapenda kuwafanyia watu mabaya, kuwasema watu vibaya, ila wao wakisemwa ungeshaona wamewatagi TCRA. Lakini wao wakifanya mambo shwari, wakifanyiwa wao wallahi katumwa. BABALEVO hana uwezo, hana mamlaka ya kuizungumzia Bongo Movie. Bongo Movie msikubali, kataeni kabisa. Huu ni unyanyasaji na huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tatizo nyinyi huwa mnawasapoti sana katika mambo yao. Wakiwaita mahali kuna tamasha, sijui kuna nini, mwaenda mnawapa ushirikiano mzuri tu kwa mapenzi, lakini kumbe wao wanawachukulieni kawaida, wanawachukulieni kama mna njaa. Bongo Movie, jifikirieni. Bongo Flava kuna ni wasanii wangapi ambao wana pesa? Tukiwahesabu Bongo Flava ni wasanii wangapi wana pesa? Hawafiki hata watatu wanne, hawafiki. Lakini Bongo Flava ni wengi sana. Bongo Movie pia ni hivyo hivyo. Mbona Bongo Movie hawawadhalilishi Bongo Flava? Kwa hiyo upendo wao wa kujua kama hawa ni Watanzania wenzetu, ni wasanii wenzetu, tuwape ushirikiano, ndio kosa lao. Steve Nyerere msikubali. Na kitendo cha kusema kwamba waombe msamaha haitoshi. Inatakiwa mfahamu kwamba hawa hawafai. TCRA mko wapi nyie? TCRA, chombo cha habari, chombo cha habari kinashiriki kutengeneza clip ya video ya wanyama na kuwafanisha kwamba jinsi watakavyoitwa Bongo Movie wakakimbia ndivyo watakavyokimbia hivi. Kwa hiyo ina maana wale wasanii wa Bongo Movie wamefananishwa na wanyama. Msikubali. Msikubali. Msikubali kabisa. Msikubali.
Chombo hiki cha habari ambacho kina wahariri ambao wanatakiwa waedit habari kabla ya kuruka, lakini inaonekana wahariri pia wamepitisha na wameridhia kwamba wasanii wa Bongo Movie wanafanana na NYUMBU, na hicho chombo pia kikapublish hiyo habari, kikarusha hiyo habari. Alafu na hiki chombo ndio kinawapa kiburi hao watu wanaodhalilisha nini wasanii wa Bongo Movie na wengineo. TCRA hapa kuna kitu. TCRA kama mlivyopewa mamlaka na serikali, basi pia mnaweza mkafanya jambo hapa. Hivi ingekuwa ni media ya kawaida kawaida tu au kama ya YouTube au TV online, si mngeshaifungia ama ingeshafungiwa tayari? Hapa kuna kitu, kwa sababu katika kanuni na sheria za habari huwezi kupublish habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Huwezi kutoa habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Tena udhalilishaji huu ni udhalilishaji mkubwa, kwamba binadamu anafanana na NYUMBU. TCRA, kuna jambo hapa. Hawa watu wanapenda kuwafanyia watu mabaya, kuwasema watu vibaya, ila wao wakisemwa ungeshaona wamewatagi TCRA. Lakini wao wakifanya mambo shwari, wakifanyiwa wao, wallahi katumwa. BABALEVO hana uwezo, hana mamlaka ya kuizungumzia Bongo Movie. Bongo Movie msikubali, kataeni kabisa. Huu ni unyanyasaji na huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tatizo nyinyi huwa mnawasapoti sana katika mambo yao. Wakiwaita mahali kuna tamasha, si kuna nini, mwaenda mnawapa ushirikiano mzuri tu kwa mapenzi, lakini kumbe wao wanawachukulieni kawaida, wanawachukulieni kama mna njaa. Bongo Movie, jifikirieni, Bongo Flava kuna ni wasanii wangapi ambao wana pesa? Tukiwahesabu Bongo Flava ni wasanii wangapi wana pesa? Hawafiki hata watatu wanne, hawafiki. Lakini Bongo Flava ni wengi sana. Bongo Movie pia ni hivyo hivyo. Mbona Bongo Movie hawawadhalilishi Bongo Flava? Kwa hiyo upendo wao wa kujua kama hawa ni Watanzania wenzetu, ni wasanii wenzetu, tuwape ushirikiano, ndio kosa lao. Steve Nyerere msikubali. Na kitendo cha kusema kwamba waombe msamaha haitoshi. Inatakiwa mfahamu kwamba hawa hawafai. TCRA mko wapi nyie? TCRA, chombo cha habari, chombo cha habari kinashiriki kutengeneza clip ya video ya wanyama na kuwafanisha kwamba jinsi watakavyoitwa Bongo Movie wakakimbia ndivyo watakavyokimbia hivi. Kwa hiyo ina maana.